Karibu sana mfugaji KingoFarm Channel. Leo hii kidogo unakuta sauti yangu ipo low kwa sababu nipo na shida ya mafua. Leo ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukaagiza vifaranga, kwa sababu mimi pia nipo mbioni, nimeshaagiza vifaranga. Kwa hiyo nitakwambia ni namna gani ambavyo huwa tunaagiza vifaranga. Maana kuna kesi wafugaji kabisa huwa wanakuja wanauliza kwamba hivi vifaranga wanatutoa hawa kuku ulionao? No, kuna sehemu sisi aina tunaofuga mimi, kama upo na mimi umesubscribe, unajua aina ya ufugaji ninaoufanya. Huwa tunaagiza kwa makampuni mengine, huwa tunanunua kwa makampuni mengine. Leo nitakwambia ni kampuni gani mimi ninalitumia ili kuagiza vifaranga. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 12, as you see, kuku wamepungua kwa asilimia kubwa sana. I was not here, sikuwepo hapa, nimerudi nimekuta kuku wamepungua. That is sales. Haya ni mauzo yamefanyika hapa. Kwa hiyo mwezi wa 12 maeneo mengi ni sherehe kwa wafugaji, kwa sababu kuna Christmas, kuna mwaka mpya hapo, kuna mwezi wa 4 tena kuna Pasaka. Ila kuna maeneo mengine kama ya huku kwetu hizo sherehe za Kikristo hazifanyiki sana, kwa sababu ni maeneo ambayo yana Waislamu wengi. Kuna subscribers wangu huwa mnaniuliza nipo maeneo gani, comment zenu ninaziona. Mimi nipo Mtwara, tupo maeneo ya Mtwara tunafanya ufugaji. Okay, that is not point. So leo hii kwanza, kabla sijakwambia namna ambavyo tunaagiza vifaranga, nataka nikuonyeshe maandalizi ambayo nimeyafanya mpaka saizi. Maandalizi ambayo nimeyafanya mpaka saizi. Hiki chumba kipo very simple kama unavyoona hivi. Kule juu sijapanda tofali, nimeacha kwa ajili ya hewa kupita. Very simple. Sehemu ambayo nimefeli ni hapa. Hapa wanaweza wakapita paka hapa. So na mkaa wangu hapa, nyingine ile pale, hii hapa. Na ndio maandalizi niliyoyafanya guys. Humu ndani nimemsafisha about weeks ago. Naona chumba changu kipo very simple, very local. Huku. Kwa nini hiki chumba hiki hapa? Hiki unakiona hiki chumba, umekiona vizuri? Hiki chumba, moja ya sababu niliyoichagua kukiweka hivi, kinatuza joto sana. Huwa inatokea sometime sisi wafugaji muda mwingine inatakiwa ubadilishe moto. Sasa unakuta umejisahau. Kwa hiyo hata kigae kikizima mle ndani, kama mlikuwa mna moto, basi kuna uwezekano wa kusustain joto hata zaidi ya lisaa limoja. Unavyoona humu kuna matandazo. So far pale nitawatuza vifaranga wangu kwa muda wa kati ya wiki 2 hadi wiki 3. Nikiwatoa pale nawaleta kwenye hili banda. Hili hapa. Hili banda na starter hizi mbili, moja, mbili in case of emergency. Hiki ni chakula kutoka Silverland. Huku kwetu Mtwara bei yake ni 88,000. Kinatofautiana mikoa na mikoa mingine kutokana na umbali na usafiri unaofanyika hapo. Kwa hiyo unaweza kuona Mtwara 88,000 starter, unaweza kuona sehemu nyingine 85,000, lakini hakipishani sana. 88,000 nadhani ndio ni bei ya juu zaidi ya hiki chakula. Maeneo mengi ni 85, 85,000. Ukiona unauziwa chakula hiki zaidi ya 100,000, ujue kuna shida mahala. Kuna mahala pana shida.
Huu ni mwezi wa 12 mwaka elfu mbili, maana hizi video zinakaa mwaka 2023, bei zinabadilika. Huu mfuko watu wamewahi nunua 53,000 hadi 45,000. So ile boulder zamani nilikuwa ninaweka hapa hapa, nilikuwa natengeneza boulder fulani hivi hapa, nikaacha, nikaamua nitafute chumba kingine, na kile chumba nataka nikifanyie maboresho, nitengeneze kabisa chumba cha duara kwa ajili ya kubulda watoto. Na mimi of course siagizi vifaranga mara kwa mara, naagiza mara moja na watuza kuku wanakuwa wakubwa kama hivi, na wauza, naagiza tena. Naweza nikasema kwamba sio kwa mwaka naweza nikaagiza nikaleta vifaranga hata mara tatu, mara tatu, mara nne. Kwa hiyo issue ya kukea sana vifaranga, kuweka nguvu kubwa sana kwenye vifaranga, kwangu mimi, kwa sababu nakaa nao muda mrefu. Wapo watu ambao wanakaa na vifaranga siku 30 wanauza, wanaagiza tena. Kwa hiyo wanajikuta hadi kwa mwaka mtu ameagiza kama mara 10 hivi. So point ilikuwa ni kwamba hapa nilikuwa nimetengeneza boulder. Kwa nini nikaacha hapa? Sababu kubwa zilikuwa ni mbili tu. Sababu ya kwanza, ili banda lipo wazi sana kama hivyo unavyoona. Unaona ili banda lipo wazi. Subscribers wangu KingoFarm, nawapenda sana YouTube. Naona mna comment, napenda na najibu. So far ikitokea ni case jiko limezima, mkaa umezima, labda umejisahau, umelala. Unajua mambo haya ni usiku. Of course hizi series zinaendelea, nitakuja niwaelekeze jinsi ya kutengeneza jiko ambalo halitakuamsha hata usiku mmoja, ukiachana na majiko ya commercial ambayo watu wanatengeneza kwa ajili ya biashara. Lakini nakumbuka mwanzo nilikuwa naamka hadi mara 4 usiku, hadi mara 4. Sasa hivi nikijitahidi sana naamka mara moja. Yaani hiyo imezidi, ni mara moja. Sauti yangu nimeshawaambia kwamba nimepatwa na mafua kidogo, that's why ime change. So ilikuwa ikizima jiko ukajisahau hata nusu saa tu, unafika tayari baridi limechukua utawala. Ili eneo vifaranga wamelaliana, ni tatizo kubwa sana vifaranga kulaliana. Kwanza kukiwa hakuna joto, vifaranga wanaacha kula, hivyo unapunguza ukuaji wa vifaranga. Pili, wakilaliana wanakufa, vifaranga wanakufa sababu ya kufight kwa ajili ya joto. That's why nikaona ni bora nikaweke banda ambalo lina tofali, halipotezi joto kwa haraka. Lile banda unaweza kukaa hata lisaa zima, moto umezima, moto umezima, lakini joto bado lipo. Nikatoa nikapeleka kule. Sababu namba moja ya kuhama. Sababu namba mbili ni kwamba si unaona hili banda lina huu ukubwa wote wa hili banda. Baadaye ukitoa lile eneo ambalo ulikuwa una build pale, ukitoa boulder wanaita kwa Kiswahili kinengunengu, Kiswahili kina kazi. Ukitoa pale kuku bado wanakuwa wanapapenda pale, yani unakuta sasa huku hawafiki muda wote, wanabaki eneo moja, yani wengi wanakuwa wamekusanyika ile eneo. Kwa hiyo unakufanya kwamba ni kama vile unakuwa umejifupishia banda. Sawa, umetoa kuku na uwezo wa kutembea mpaka huku, lakini wanakuwa wanapapenda pale. Kwa hiyo hata chakula, maji, kinyesi kinakuwa kinajaa sana pale. Kwa hiyo pale unakuta kwamba pamechafuka sana, pamechafuka sana, tofauti na huku na ili eneo la huku. That's why wakifikisha wiki 3 na watoa kule na waleta humu ndani. Nikiwaleta humu ndani wanaenea vizuri kabisa, wanaenea vizuri kabisa. Na banda ninaweka matandazo hivi mapema kabisa. Haya matandazo unaona yapo kidogo, yapo kidogo. Mimi huwa siweki matandazo mengi sana, lakini sio kidogo kama hivi. Eneo ambalo ninachukua nikienda na pikipiki yangu kule natumia mafuta zaidi ya lita 1. Kwa hiyo siwezi safiria tu haya matandazo. Nikiwa na issue nyingine ninavyorudi nabeba kama hivi, nabeba kidogo hichi kieneo, nabeba viwili vitatu. Alafu pia sasa hivi wafugaji ni wengi, kama vile tuna fight. Kwa hiyo ukienda unabeba tu ambao unayakuta, huwezi ukasema kwamba naweza nikabeba hata gunia 10 kwa mara moja, haiwezekani. Point ya primary kabisa ilikuwa ni kwamba namna ambavyo unaweza ukaagiza vifaranga. Kuna makampuni mengi ambayo yanatoa vifaranga. Mimi kampuni ambalo nalitumia Ni hawa Silverland. Silverland wapo Iringa, wapo Iringa. Hapa ndio tunapata vifaranga first generation. Kuna watu wanazalisha vifaranga Sasso, lakini wao wanazalisha second generation. Hao kuku wakipata jogoo hawa kuku, basi mayai yake ukiweka kwenye incubator yanatotoa, unapata watoto wazuri kabisa. Sasa wale watoto wanakuwa ni second generation kwa sababu hata ukuaji wao unakuwa sio sawa na hawa. Yaani ukiwaweka, kama wewe ni mfugaji, chukua mayai au kuku waliopandwa na jogoo, weka kwenye tetea, utaona utofauti. Mimi nimewahi fanya hivyo, nikaona hawa second generation na first generation walivyo tofauti. Kwa hiyo hii kampuni namna ya kuifikia wale wao tunawaita sisi maagent, sisi huwa tunawaita maagent. Japo mimi nilikuwa namuita agent yule akasema hamna, sisi sio maagent, sisi ni wafanyakazi wa Silverland, yani wameajiriwa na Silverland. Wanapatikana karibia kila mkoa wapo. Kwa hiyo ukipata kwa mfano hii Mtwara huku kusini huku unawakuta Masasi pale wapo, kwa sababu Masasi pale wenzetu wapo mbele kidogo kwenye ufugaji. Njombe kule pale pale Njombe unakuta kwamba kuna wakala, kuna gari pale huwa linapita linabeba vifaranga. Zamani ruti ilikuwa ni Jumatatu, sasa hivi ruti naona ni Jumanne. Kwa hiyo wakibeba vifaranga wanatembea nao kwenye hii njia, wanapita wanagawa. Manake kwa mfano unakuja Mtwara, watashusha kule kule Iringa, watashusha Makambako, watashusha Njombe, watakuja watashusha Songea vifaranga, wanapita wanagawa, wanakuwa na oda za watu. Sasa I'm sorry, wanapeleka kwa maagent hawa watu kutokana na eneo walivyopita. Na maeneo mengine kwa mfano huku unakuta kwamba sisi tupo mbali na agent. Agent yupo Masasi, sisi tupo Mtwara. Sasa yule tuliyemwagiza anachokifanya, by the way, sipo Mtwara mjini kabisa, huku nyuma huku, anaweza akaongea kwamba sehemu fulani mtanishushia vifaranga. Kwa hiyo inatakiwa uwepo pale kabla lile gari halijapita, kwa sababu wale jamaa kidogo waga na kuaga wapo sharp. Kwa hiyo unakaa pale kupitia wakala wako ambaye umenunua vifaranga, atakuunganisha na wale madereva. Wale madereva watakushushia vifaranga. Wale vifaranga wanaoshushwa wanakuwa na siku moja. Kwa hiyo wanakuwa hawajala chakula chochote kile. Wanakuwa hawajala chakula chochote kile. Kwa hiyo unawachukua mpaka unawaleta kwenye bulda yako. Ukiwaleta kwenye bulda yako sasa, inatakiwa uwape kwanza maji yenye vitamin, yenye glucose, not vitamin, yenye glucose. Glucose inasaidia nini kuku? Glucose inawapa nguvu wale vifaranga. Wamechoka na safari, hawajala, wamepata chanjo ya kwanza, wakimaliza ndio unaanza na vitu vingine. Of course hilo eneo tutakuja kulijadili siku ambayo nitaleta vifaranga. I think itakuwa Jumanne. Mungu akijalia nitakuja nitawaelekeza namna ambavyo napokea vifaranga. Leo tunaangalia tu namna ambavyo unaagiza vifaranga. Sasa vitu makini huku ninamalizia malizia vitu makini unapoagiza vifaranga inatakiwa uwe navyo, uvijue, ni kwamba first of all inatakiwa malipo. Unapofanya malipo ufanye kwa njia ya benki in case jambo lolote likitokea. Na uzuri wa maagent wao malipo unafanya kwa njia ya benki. Ukifanya kwa ile hela huwa tunamlipa yule agent. Yeye agent ndio anaagiza, hatulipi kwenye kampuni. Kwa hiyo jina litakalotokea ni jina la agent wako. Sasa sijajuaga hapa Silverland waliumba wapi. Kwa nini wasingetuambia tulipe kwenye kampuni kabisa? Manake likitokea jambo lolote, wewe ndio unadili na agent wako, udili na kampuni. Kampuni agent wako ndio atadili na kampuni lake. Ila kama tungekuwa tunalipa kwenye kampuni, means that umefanya malipo, jina limekuja la kampuni, basi hata kama ikitokea kesi yoyote unadili na kampuni hiyo hapo. Kwa hiyo Utalipa. Afu pia maajenti wapo waaminifu, wapo waaminifu. Chakula hakikisha vifaranga. Hizi mada zote za mbele, leo ilikuwa ni mada hiyo hapo tu. Kwa kama hujawahi agiza kabisa, mtumie mtu mwenye uzoefu ambaye ameshawahi kuagiza. Mimi mwenyewe first time ninaagiza, nilimtafuta mtu ambaye anafanya ufugaji ili eneo, so nikawasiliana naye akanipa namba ya agent, alinikutanisha na mtu sahihi. Usije ukaenda kichwa kichwa ukakutanishwa na mtu ambaye sio sahihi. Huwa wafugaji wengi wanakuja hapa wanalalamika, nimeagiza vifaranga wangu wana miezi 3, agent baadaye mtu niliyemtumia pesa hapokei pesa. Kuna makampuni mengine, wewe ukituma hela yako ndio wanaipeleka kununulia mayai, wanaanza kuwatamisha. Yaani wewe umeagiza vifaranga let's say 100, kwa hiyo wao watachukua watatamisha vifaranga 120 in case of mayai mengine yakitoka visa. Wakimaliza hapo baadaye ndio wanakuletea sasa, wanakuletea wewe vifaranga. Kwa hiyo kwako ni muda mrefu, hela inakuwa imekaa nje tu, uelewi, hela ipo nje tu ina nani. Lakini Silverland ukiagiza kama vifaranga wapo, ukiagiza leo ndani ya wiki moja unapata vifaranga wako na sio mwezi mzima. Okay. Kama una uzoefu tofauti wa namna ya kuagiza vifaranga, basi hapo kwenye comment unaweza ukashusha comment namna ambavyo wewe vifaranga unaagiza. Na ukiandika uzuri, ukiandika comment hapo, atapita mwingine atasoma, atapata uzoefu. Kwa hiyo KingoFarm, hii channel ni yetu sote, ni ya kwetu sote. Sisi wafugaji tunabadilishana uzoefu hapa. Ukiandika hapo na mimi pia naweza nikapata uzoefu namna gani unaagiza vifaranga. Tuambie hapo kwenye comment wewe mfugaji.